Kwa majina najulikana kama Simbo Owade. Sina AKAs mingi na ni gospel artist from Kenya. I'm saved and I love God. So I welcome you to this. Let's be together in this. Asante sana.
Oh my yes.
I've been in this music tuseme forever. I'm a pastor's son, so nimezaliwa na mziki. Kwa kanisa tangu mtoto nimekuwa nikiplay drums, guitars, piano, then nikaanza kuimba. Siku notice, sikuwa najua kama naweza imba because I was dancing to other people's song kwa zile groups za church za kudance. Then later nikapatana na jamaa mmoja tulikuwa tunasoma naye high school, alikuwa anaitwa Brian Otieno. Akaniambia, na hizi nyimbo una dance unaweza imba? Nikamwambia siwezi imba. Akaniambia, wewe venye unaongea uko na sauti ya kuimba, hebu try this na uimbe. Na nikatry na ika work out na tukaimba. Huyo jamaa tukasoma na yeye high school yote tukamaliza, akakuwa one of the big producers, ndio mnamjua kama Busy B. Tulijuana tukiwa high school. Then from hapo fast forward nikakuja Nairobi. Mi ni kijana wa Masako, nimezaliwa Machakos. So in 2011 nikakuja Nairobi. Nayo Nairobi nilipatana na mjamaa alikuwa anaitwa Daddy Owen, na tulikutana naye kwa sababu ya huyu Busy B. Busy B alikuwa na mingi home huko Macha. So siku moja akakuwa producer kwa studio ya Rufftone. By then Rufftone alikuwa anaishi na Daddy Owen, walikuwa bado ndio wanashikashika. So kwa studio siku moja Busy B akaniambia kuna msanii ameimba hapa na anataka backup, simwekee. Then Daddy Owen akakaa akasikia akaniambia, ai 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 ai, huyu jamaa anaweza imba, hebu mfanyie song moja niweke chorus. So nikatengenezewa track na huyo Busy B, then I made a chorus for a certain song. Hiyo song hata haikuwa ireleasiwe, haikuwa ifanyike kwa song, but baadaye Rufftone akapitia hapo akasikia hiyo song akasema, ah, huyu jamaa ni wa wapi? Hii song ni kali, nipewe verse hapo. Jioni Daddy Owen akakaa akasema, ah, kuna mjamaa ako hapa anaimba, nimesikia anaimba, niekewe hiyo song. Akaekewa tena. Akapata Rufftone ashaekewa verse, akasema na mimi lazima nikuwe na hii verse na verse kwa hii song. So hivyo ndio that was my first song, ilikuwa collab with Daddy Owen na Rufftone. Then hatujai shoot video hata mara mob tukienda kuperform watu walikuwa wanajuanga, ah, hiyo ni song ya Daddy Owen. Kwa nenda
Tukisimama kwenye kiti cha enzi, tukiwa tumetulia pamoja na mashujaa wa zamani, tukimwimbia aliyetukomboa, tukimsifu hosana, haleluya. Ah.
And that was my first song. Fast forward, Daddy Owen akanichukua akaniambia sasa itabidi utoke Machakos kuja Nairobi. Na ndio nasema huyo jamaa namrespect sana in this industry kwa sababu ni alinitoa huko ushago akanileta hii town. Na funny thing amenihost kwake for over four years mpaka akamarry. Venye alioana ndio tulipart ways kila akaniambia sasa wewe umekuwa mwanaume, tafuta nyumba enda uishi, nimekuonesha venye watu wanakaanga. Then before then just a year, in fact si a year, that same year alikuwa na launch album ya System ya Kapungala. The same time akanikutanisha na jamaa mwingine. Huyo jamaa alikuwa ametoka Kitale. So hiyo time alikuwa amekuja, Owen akaniambia kuna jamaa mwingine amekama hapo producer mnoma anaitwa Teddy B, kama mumsikie. So akakaa tukaishi na yeye hiyo time. Sasa Owen alikuwa amehamia kwake, so nilikuwa naishi na yeye, akakaa na Teddy B tukaishi wote watatu hapa. Then akamwambia, ah, si tuende tufanye kitu. Teddy B akaniambia tufanye song. Tukaandika song. And thank God that was now my big break. That was my first song yenye wasee walijuanga ni yangu. But in fact that was my second song, but ndio ilikuwanga na video ya kwanza. Hiyo ilikuwanga
Everywhere you say I'll go, oh. Make you lead and I follow, oh. Nikianguka niinue, yeah, yeah. Nikilemewa nibebe, yeah, yeah, yeah.
And that was my first song. And then from that song I recorded a whole album, then nika release in 2011. So from there nikachukua break kidogo for around 3 years sikuwa nafanya any music, nilikuwa nafanya biashara zingine kando, but then I came back and now I'm here, I'm still continuing with the music, and because it's a calling we're going to do it. Hatuachii hapa.